Naam, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ kwamba tuko maeneo ya Kigogo Fresh, lakini pia niko na mzee wangu hapa, ila ataenda kujitambulisha mwenyewe nini nafasi yake katika serikali yetu tukufu ya saizi. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Ndio. No, ndio.
Mimi naitwa Rajab Rajab Selemani, ni katibu wa CCM kata hii ya Pugu.
Okay. Okay.
Ndio.
Na mzee wangu, bila kukuchosha kwa sababu najua upo katika maendelezo ya maandalizi ya mwisho kwenda kumpokea mgeni rasmi. Naomba kwa uchache sana mzee wangu, hebu elezea leo nini kinachoenda kutokea katika maeneo haya ya Kigogo Fresh.
Ama kwa hakika leo kinachotokea ni kupokea ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Pugu.
Okay.
Hasa hususani ni hii miradi ya fedha za maendeleo zilizoletwa kwenye kata yetu kutoka jimboni, kutoka serikali kuu.
Okay. Ndio.
Naona zile fedha zimepokelewa na kuna mambo yamefanywa kwenye kata yetu.
Ndio. Okay.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo tumekwenda kujionea ile miradi, tumejiridhisha, tumerudi kwenye mkutano wa halmashauri kuu, tumewasomea, lakini bado inatakiwa turudi kwa wananchi ili nao sasa waje wajue serikali yao imechangia nini kwenye kata ya Pugu na fedha zile zimefanya nini.
Okay. Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio.
Maana yake hapo kuna mwenye duka na muuza duka, ndicho kilichokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo sasa wauza duka ndio wanakuja kusomewa kutoka kwa wenye duka.
Okay. Ndio. Okay. Kwa uchache sana mzee wangu.
Ndio.
Labda ni miradi gani ambayo labda imefanyika kwa mtu labda asiyejua na ambaye leo hajapata wasaa wa kufika maeneo ya Kigogo Fresh? Kwa uchache sana.
Sawa, tunayo barabara ya kutoka hapa barabarani hapa kuingia ndani kama unakwenda sokoni, lakini tuna mradi ya bweni ya wanafunzi Pugu sekondari haijapata kutokea, lakini tuna mradi wa mashine ya kufua nguo
Okay, ndio. Ndio. Okay. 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 Ndio.
ambaye ina neno la kitaalamu tumeletewa kwenye zahanati yetu ya Pugu.
Okay.
Naona si hivyo tu, tuna madarasa ya shule ya msingi Kinyamwezi, shule ya msingi Kinyamwezi mpya.
Sawa. Ndio. Mpya. Ndio.
Naona hiyo ni miradi ambayo imeletwa na fedha za Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kata yetu.
Ndio. Okay.
Naona sasa inavada ni lazima wananchi hawa wajue, tusiwe tunajua sisi viongozi.
Sawa, sawa. Naam. Sawa, sawa. Hii ni kwa uchache sana mzee wangu kajaribu tu kidogo kudadavua au kuelezea kwa uchache sana, lakini sisi kama Sanga Media TZ tunamwahidi mzee wetu kuna siku tutatafuta wasaa, tutafika ofisini kwake tuweze kuzungumza, aweze kutuambia kwa kina, tujifunze baadhi ya mambo, kwa maana hawa ndo walezi wetu. Kama unavyojua siku zote kwamba mara nyingi vijiji hivi havikosi wazee wenye hekima na busara. Hivyo tutafika ofisini kwake siku moja tukipata wasaa tuweze kuzungumza naye mengi sana kwa kina. Mzee wangu, mimi naomba nikuruhusu kwa saizi uende ukajiandae, kwa sababu najua tuna muda mchache sana kwenda kumpokea mgeni rasmi.
Naam. Na mimi niwashukuru, karibuni sana Pugu.
Ndio. Ndio.
Unajua Pugu ndio chimbuko la siasa.
Okay.
Yapo mambo mengi.
Ndio.
Utapokuja nitakuonesha paka mkorosho wa Mwalimu Nyerere alipokuwa anachezea bao.
Ndio.
Sasa hivi mkorosho haupo, kuna mkasia umepandwa.
Ndio.
Sasa nikiondoka mimi hakuna anayejua.
Sawa.
Kwa hiyo nikuombe ukaribie Pugu uje kuona.
Ndio, ndio. Na mimi kijana wako nakuahidi, kwa sababu sisi headquarters za chaneli yetu zinapatikana maeneo ya Kinyamwezi. Kwa hiyo tunakuahidi mzee wangu, tutafika ofisini kwako baada ya tukio hili la leo, tutakutafuta mzee wetu ili uweze pia tupange appointment na wewe lini tunakukaribisha ofisini kwako tuweze kuzungumza mawili matatu.
Ishara nakukaribisheni, karibuni sana.
Shukrani sana. Huyu ni mzee wangu, nadhani mwenyewe kajitambulisha na nafasi yake katika chama.
Amen.
Hivyo basi kama Sanga Media TZ tunakuahidi tutazidi kukuletea mambo mazuri ambayo yanaenda kutokea siku hii ya leo. Tunamruhusu mzee wetu aende akajiandae na kwenda kumsubiri mgeni rasmi katika maeneo ya Kigogo Fresh. Asante sana.
Asante na nyinyi.
Hii ni Sanga Media TZ, tulikuahidi tutazidi kukuletea wazee wetu wanaosimamia mambo mbalimbali katika serikali yetu hii tukufu. Niko na mzee wangu hapa, nitaenda kumuuliza nani jina lake, nafasi yake katika chama, ataenda kujieleza yeye mwenyewe. Mzee, shikamoo.
Marhaba mjona.
Naomba waambie Watanzania, waambie Wanapugu wanaokutazama kwa sasa kupitia Sanga Media TZ. Wewe ni nani, nini nafasi yako katika chama, nani jina lako, na waambie Watanzania nafasi yako katika chama.
Mimi jina langu naitwa Juma Munyija Jokolo, ni mzee wa eneo hili la Pugu na mimi mzee wa chama, niko katika chama kipindi kirefu na nafasi yangu ni mjumbe wa nyumba kumi au balozi wa nyumba kumi.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Naam. Kama ulivyomsikia mzee wangu kasema yeye ni mjumbe au ni balozi wa nyumba kumi. Lakini naenda kumuuliza kitu kidogo tu ili nisimchoshe mzee wangu kwa sababu yupo katika harakati za kumsubiri mgeni rasmi. Mzee wangu, nataka nikuulize kitu kidogo tu.
Na uliza
Labda nini mtazamo wako kuelekea tukio hili la leo?
tukio naona faraja sana, kama ni kumbukumbu au kama ni mwili unabusiwa ili uwe katika hali safi.
Ndio. Ndio.
Kama tulijisahau sasa tukumbuke tuko wapi na tumefanya nini.
Okay. Sawa. Kama ulivyomsikia mzee wangu, yeye kwake binafsi anaona kabisa hii ni faraja, kama ulivyomsikia yeye mwenyewe, lakini mimi sitaki nimchoshe sana kwa sababu hivi punde tu mgeni rasmi anaweza kutokea maeneo haya. Hivyo nimwache mzee wangu nimruhusu, lakini kuna siku tutapata wasaa, tutamtembelea katika mtaa wake, tuweze kuzungumza naye mengi machache tusiyoyafahamu.
Utanitembelea utakuja?
Tutakuja.
Ukinitembelea hapana.
Inabidi tuje.
Sawa sawa. Basi kama ulivyosema mzee bwana, ni wazee wetu hao bwana, kidogo wanakuwa na mambo mengi sana ya kunogesha kwa namna moja au nyingine. Mzee wangu, mimi naomba nikuruhusu uende ukajiandae kwa ajili ya kumsubiri mgeni rasmi ambaye anaweza kutokea hivi punde kutoka saizi.
Naam. Asante. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Haya, shukrani sana.
Na nyinyi kazi njema, mwende salama.
Haya, shukrani sana. Naam, kama ulivyoona hii ni hali halisi kinachoendelea hapa maeneo ya Kigogo Fresh, na sisi tumekuahidi kwamba kile kinachoenda kutokea, kile kinachoenda kujiri hapa tunaenda kuonyesha. Kikubwa nini unachotakiwa kufanya ni kuingia katika online channel yetu ni Sanga Media TZ. Ni kusubscribe pale ili kila tunachokifanya uzidi kujionea. Kama unavyoona cameraman wangu atakuonyesha atmosphere ya hali halisi ambayo inazidi kutokea hapa. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaenda kutokea hapo. Kama unavyoona na matangazo yanazidi kutokea kwamba mheshimiwa anaenda kutukia hapa muda wote saa yote kutoka saizi. Hivyo basi wewe kama ni Mtanzania popote ulipo, nini unatakiwa kufanya? Kikubwa ni kusubscribe channel yetu, weka bando ili uweze kujionea kila kinachoenda kutokea, kila kinachoenda kujiri. Hii ni online channel yetu ambayo inaenda kuonyesha kila kinachoenda kutokea maeneo haya. Hii ni Sanga Media TZ. Karibu sana sana tena sana. Lakini leo hii tuko wapi? Tuko maeneo ya Kigogo Fresh, tupo kwa ajili ya kukupa feedback mbalimbali ambazo zinazidi kutokea maeneo haya. Niko peke yangu, niko pamoja na cameraman anakwenda kwa jina la Kesi. Tupo kwa ajili ya kukuletea kila kinachojiri maeneo haya. Shukrani za dhati uongozi mzima wa Sanga Media TZ, bila kumsahau cameraman wangu anayekwenda kwa jina la Kesi. Bwana Kesi, nadhani hali halisi tunaiona hapa na mgeni rasmi anaenda kutokea hivi punde kutoka saizi. Hivyo acha tuende tukatulie, acha tuende kumuona, tusubiri mgeni rasmi wakati anaenda kutokea maeneo haya. Nadhani atmosphere maeneo haya akashakuonyesha. Hii ni Kigogo Fresh kama unavyoona, hii ni Kigogo Fresh kama unavyoona. Mkutano unaenda kuanza hivi punde, kwa maana anayesubiriwa hapa ni mtu mmoja tu, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Hivyo kila kinachojiri tutaenda kukuonyesha. Kikubwa subscribe channel yetu, weka MB zako, weka bando, nenda ka subscribe channel yetu uweze kuona kila kinachotokea maeneo haya. Asante sana.